Karibu tena ndugu mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yameandikwa subscribe, yabonyeze kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata update na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Mbele yako kuna dada ambaye kuna tukio lilimuonyesha au short video zilimuonyesha akiwa ana eneo la makaburini anachukuliwa. Sasa tulitaka tujue nini ambacho kilimkuta na nini kilimfanya akawa eneo lile. Kama ni mara ya kwanza kukutana na video zetu, nirudie kukukumbusha kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, utabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele au utatani on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. Dada, habari yako?
Salama.
Pole kwanza kwa matatizo ambayo yamekukuta.
Asante.
Sasa labda watazamaji wengi wanataka kujua ni nini hasa kilikufanya ukawa eneo lile.
Bwana, mimi kikubwa hata sielewi, ni kwamba tu yaani asubuhi tu nimejikuta niko pale, japo nilala nyumbani, lakini nimeshangaa tu kuna muda nipo hospitali naulizwa nimetoka hapa, wananiambia wameniokota makaburini. Yaani nimeshindwa hata kuelewa. Kwa hiyo sababu kubwa hata sielewi ni nini.
Sababu kubwa uelewi, labda nyumbani unaishi na nani?
Naishi na bibi.
Unaishi na bibi. Labda watu bibi yako au watu ambao walikuwapo eneo la nyumbani la wakiku, yani kwamba uliondoka katika mazingira yapi nyumbani?
Yaani sio kusema kwamba nyumbani niliondoka, hapana. Nyumbani mimi sikuondoka, sawa. Ni kwamba tu nakumbuka jana nilikuwa tu nyumbani vizuri, tumekula, tumeenda kulala, kwa mwisho wa siku najikuta muda fulani niko hospitali, naulizwa hivi vipi, kwani sielewi imekuwaje kwaje nimefika huku afu sina ndugu yoyote. Nashangaa tu kuna mkaka amejitokeza ananiambia kwamba wameniokota sijui makaburini. Kwa hiyo nimeshindwa kuelewa kabisa.
Labda wewe katika historia yako ya maisha uliwahi kutana na kisa chochote kinachohusisha ushirikina?
Yeah, but ni kitambo sana, utotoni, sio sasa. Yeah, kwa hiyo hiki kitu kimenishtua sana, kimeniacha njia panda,
Au hujui hata kwamba ulifikaje na shida ilikuwa ni nini?
hata sijui.
Labda baada ya kupelekwa hospitali, labda madaktari wameonyesha kwamba au wamesema majibu yao kwamba kuna kitu chochote ambacho labda kilikuwa labda kimekuzuru au imekuwaje?
Amna, hajaniambia, wameniambia tu niko vizuri, sina tatizo lolote. Ni kwamba tu mimi wakati nimeamka hospitali nimejikuta tu vichomi vimenibana na kohoa sana, nahisi ni baridi kali tu hivyo tu, lakini wameonyesha kwamba sina tatizo lolote.
Na chumba chako wewe unaishi na, yani unalala na nani chumbani kwako? Wewe unalala peke yako au kuna mtoto yote ambaye unalala naye?
Huwa nalala na mdogo wangu.
Kwaona mdogo wako alikutwa yupo peke yake chumbani?
Hapana, ni mimi peke yangu tu.
Yaani mdogo wako alikutwa chumbani?
Mdogo wangu yupo nyumbani mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi yupo nyumbani. Kwa hiyo kwamba yeye alikuwepo, it means kwamba yeye alikuwepo, wewe ndo hukuwepo.
Ndiyo.
I say pole sana dada.
Asante.
Kwa jina naitwa Mika. Hapa mimi ninafanya kazi ya kulinda eneo hili kwa sababu eneo hili kama linavyofahamika ni sehemu la kulaza watu ambao wameaga dunia au walofariki. Kwa hiyo ndio hivyo, kiufupi naitwa Mika.
Mika, ishu kubwa kufika mahali hapa ni swala ambalo limeonekana kuna mtu ambaye ametokea hajafa, lakini ametokea eneo la makaburi. Lengo kujua imekuwaje mpaka ametokea hii na kujua kwamba ni ishu hii ni ya kwanza au kuna ishu kama hii ilitokea au ni mara kwa mara.
Sawa. Kwa ishu kama hii hapa mtu kukutwa kwa design ile ni mara ya kwanza. Kumekuwa na matukio mengi ambayo yamekuwa yakitokea, ambayo matukio hayo yanakuwa ni tofauti na ishu ambayo hii iliyotokea. Ishu iliyotokea ni kwamba mimi nilivyokuwa pale eneo langu la kulinda asubuhi, nimeamka nikakuta kama mtu amelala. Sasa kwa haraka haraka nikajua labda ni mwili wa mtu ambaye tayari kashaaga dunia, lakini tukamshika tukaona mapigo ya moyo bado yanafanya kazi vizuri, ndo tukafanya utaratibu wa kumchukua na kumweka ofisini, kumstiri vizuri, ndo hivyo, kwa sababu alikuwa bado yupo hai. Kwa hiyo sasa, kwa sababu katika hali ambayo tulikuwa tumemchukua pale, tukafanya utaratibu wa kwenda kumpeleka hospitali, na muda ule alikuwa hatuwezi kumuuliza chochote akaelewa, kwa sababu ndo vile yupo katika hali ya kuto kujielewa, kwa hatujui kafikaje fikaje, na kwa sababu lile eneo lina uzio na ule uzio unafungwa kuna mageti pia kuna milango kwamba inafungwa na ilikuwa imefungwa vile vile. Kwa ni mtu ambaye kaja katika hali ya kuto kujitambua. Sasa hatujui kama kaletwa katika mazingira ya kawaida au mazingira ya kishirikina.
Tujafanikiwa kuona kwa undani zaidi. Nafikiri nyie ndio mmeweza kuona picha zaidi kwamba mlimkuta katika hali ya utupu kiasi kwamba sisi hatuna ushahidi kama alikuwa tupu. Kuna ukweli wowote juu ya hilo?
Alikuwa kwa sababu pale tulivyokuwa tunamtoa tulimsitiri na nguo ila kwa mara ya kwanza ndo tulivyo tulimkuta akiwa hana nguo. Sasa ndio hivyo kwamba swali ambalo tulikuwa tukijiuliza ni kwamba kaingia katika mazingira yapi? Lile eneo limezuiwa kwamba huwezi kuingia mtu na hakuna dalili za nyayo kwamba mtu labda kaenda pale labda kaburuzwa kafanyaje. Hapana, mtu tumemkuta kalala pale. Ila kwa sala la mambo ambayo ya kishirikina maeneo kama haya yamekuwa yakionekana kwa wingi sana, watu ambao wenye imani kama hizo, wengine usiku ukitoka, kwa sababu sisi tunalinda lile eneo, ukitoka usiku unakuta watu wanafanya mambo yao, lakini kwa sababu ni eneo la usiku na kuna uzio kwamba unawaacha wafanye mambo yao, hujui wameingiaje na nini, basi tumekuwa tukiishi hivyo tukivumilia.
Unavyotafakari na jinsi ulivyomuona, umemwona katika hali ya utupu, lakini je, una imani gani ambapo unaweza ukaashiria kwamba aidha alikuja kufanya mambo ya kishirikina au alikuja katika harakati za kishirikina, amini yani kama ungo nini na nini? Una upeo gani kwa jinsi ambavyo umetafakari ukiachilia tu mazingira yako, imani yako wewe kama wewe?
Kwangu mimi sio mshirikina na ila najua viashiria vya ushirikina kwa yule dada. Sio mshirikina kwa sababu amekutwa hana dalili yote ya ushirikina. Kwa sababu angekuwa ni mshirikina labda angekutwa na ilizi, angekutwa na shanga, angekutwa na viashi. Hana kiashiria chochote cha ushirikina. Yaani ni kwamba basi yeye ndo kafanywa kitendo hicho cha kuletwa pale. Yaani kwamba inaonekana kwamba kuna mtu ambaye kamfanyia kumleta pale. Yaani yeye kama yeye sio kwamba ni mshirikina. Hana uashiria, hana kiashiria chochote.
Intro mlivyomuona alikuwa ni mtu ambaye amezilai au alikuwaje?
Yaani ni mtu ambaye hajielewi, ni kwamba haongei, haangalii, ila tu mapigo ya moyo yanafanya kazi vizuri. Tulivyowapigia watu hospitali wakaja wakampima wakakuta ni mzima, wameondoka naye wakampeleka hospitali, ndio mpaka sasa hizi tunaambiwa yupo hospitali. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni mzima. Sasa hatujui sasa, ila tatizo tu wakasema kwamba kidogo baridi imemuingia sana mwilini kutokana na haya mazingira na vile alikuwa na nguo, kwamba baridi imemuingia sana mwilini na shida ile kwamba anapewa joto ili atarudi. Na nimepigiwa simu nikaambiwa anaendelea vizuri.
Upande wa ndugu zake labda kujua kujitokeza kwamba labda mpaka sasa hivi labda wamejitokeza kuja mahali hapo kumchunguza vipi, bado hawajajitokeza?
Na ndugu kwa hapa eneo tulilomchukua hakuna ndugu yote aliyotokeza kwamba anamtambua, aliyomtambua la kumjua, labda si yuko hospitali kwa sababu wao pia ni watu wa serikali huko, watakuwa wamefanya utaratibu mpaka kwenda kituo cha polisi labda kufanya vyovyote, na imani pengine wanaweza kuwa wamepatikana. Sina yani, kwa sababu mimi nicho feedback ambayo nimepewa ni kwamba tu kainuka, yuko anaendelea vizuri, yuko hospitali basi, lakini sijajua kama kwamba kuna ndugu yoyote ambaye atakuwa amepatikana au nini, lakini anahudumiwa tu vizuri kwa sababu si wa Tanzania.
Ulivyomkadiria anaonekana ni mtu ambaye ana age gani, yani umri wake?
Ni miaka ya kawaida kwenye miaka 25, 20 hivyo. Ndio hivyo.
Kumekuwa na mambo mengi yakizungumzwa eneo hili kwamba mambo kibao yanatokea.